Nimewaita ili kuja kutolea ufafanuzi wa baadhi ya mambo ambayo nadhani jana mliitwa kupewa taarifa ambazo sio sahihi. Kwa jina mimi naitwa Paul Faraji Koi, ni rais wa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture au TCCIA. Napenda niwaambie kwamba kikao kinachodaiwa kukaa Dodoma na kwamba kimenisimamisha mimi kilikuwa ni kikao batili. Ni kikao batili kutokana na ukweli kwamba hicho kikao hakikuitishwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Chemba. Tunaongoza taasisi kwa mujibu wa katiba, tunaongoza taasisi kwa mujibu wa sheria, tunaongoza taasisi kwa mujibu wa taratibu. Sasa sio katiba, sio taratibu, sio sheria zilizofuatwa katika huo mkutano, katika kuitisha huo mkutano. Na napenda niwaambie kwamba mimi sikwenda kwa sababu nilikataa kwamba siwezi kwenda kubariki mkutano ambao haujafuata taratibu, mkutano ambao ni batili. Kwa hiyo nilipenda niweke hilo wazi. Kama kikao kile kilikuwa batili, maana yake ni kwamba maamuzi yake pia ni batili. Lingine ambalo ningependa kuweka wazi pia, katika tuhuma ambazo zilikuwa zimewekwa au wamezisema, hakuna popote pale huko siku za nyuma tumewahi kuwa kwamba kuna tuhuma dhidi yangu. Sasa mtu unashangaa watu, kundi tu la watu wanakwenda wanakaa mahala, wanatengeneza tuhuma, wanakuallege wewe, wanakuaccuse wewe, wanakuprosecute wewe na wanakujaji wewe. Nadhani kwa wanaofahamu tunasema in the eyes of the law this is a very high degree of condemnation ambayo it's negative to the natural public. Huwezi kumhukumu mtu bila kumsikia, na hatujawa na huo mgogoro, hatujawa na huo mgogoro, hatujawa na hilo tatizo. Kwa hiyo napenda niwaeleze wanachama wote wa TCCIA nchi nzima mahala walipo kwamba wanachama ndio walionichagua, wanachama hawana tatizo na mimi, na mimi sina tatizo na wanachama, na mimi bado ni rais wao. Kama kuna kupishana, kuna taratibu zake za kufuata ili kuweza kuweka mambo sawa. Ule uliitishwa kwa barua ambayo aliandika mtendaji wetu. Mtendaji ni mwajiriwa wa Chemba na wala sio mtendaji, alikuwa kaimu mtendaji. Na alipokuwa kaimu mtendaji, kwa makosa ya kinidhamu aliyofanya, mimi nilimshusha kumuondoa kwenye nafasi ya kaimu mtendaji ili arudi kwenye idara yake ya miradi. Sasa tuko kwenye bodi, bodi haikwisha, watu jioni yake kaimu mtendaji kwa wakati ule anaandika barua hii kwamba ameitisha kikao cha wenye viti. Sasa kikao cha wenye viti kuongea nini? Lakini pia kwa kuchochewa na baadhi ya watu wetu ambao sio waaminifu kwa Chemba na kwa maslahi yao, wanakwenda Dodoma tarehe 28 ni Ijumaa jioni, 31 Jumatatu asubuhi watu wako Dodoma, wanakuja na maazimio ya ajabu sana, ya ajabu sana. Kikao kile kilikuwa ni batili, na mimi nilisema kama kiongozi wa taasisi lazima nisimamie utaratibu, na ndicho nilichokifanya. Kwa hiyo hatuna mgogoro wowote ndani ya TCCIA. Ni watu wachache ambao wana nia mbaya ya kuchafua taswira nzuri ya taasisi yetu ya Chemba.
Hii chemba inafanya kazi ndani ya nchi, nje ya nchi. Ni lazima tujenge taswira nzuri. Unapokuwepo matatizo yoyote ya kinidhamu kwa wafanyakazi, hayo yanaishia kwenye management, na management ni ya mkurugenzi mtendaji na mameneja wake kwenda chini. Endapo matatizo hayo yanawashinda, hayo yanachukua mkondo wa kinidhamu kwa mujibu wa sheria za kazi za nchi. Sisi ni taasisi ambayo inaheshimu sheria za nchi, kwa hiyo lazima tufuate mkondo huo. Lakini tunapokuja kwenye swala la bodi, endapo bodi itatokea kutokuelewana, basi kwa taratibu ambazo ziko wazi, sisi tutaappeal kwenda kwenye mkutano wa halmashauri kuu. Bodi ina kazi ya kuendesha chemba kwa shughuli za kila siku, inakutana mara moja kwa miezi mitatu, na bado inaweza kukutana kwa dharura mara mbili kwa mwaka, na ikibidi kama kuna jambo lolote ambalo ni very sensitive. Lakini kama kuna kutokuelewana kama nilivyosema, sisi tutakwenda kwenye halmashauri kuu ya taifa. Endapo kule kwenye halmashauri kuu ya taifa hatukuelewana au kuna tatizo, nisisitize hapa, halmashauri kuu ya taifa iliyoitishwa kwa mujibu wa katiba na kanuni, kwa sababu vikao vyetu vinaitishwa kwa mujibu wa katiba na kanuni, sheria na taratibu, basi halmashauri kuu ya taifa itayapeleka kwenye mkutano wa wanachama ambao ni mkutano mkuu wa mwaka. Mkutano mkuu wa mwaka wa wanachama ndio wenye maamuzi ya mwisho. Narudia, mkutano mkuu wa wanachama ndio wenye maamuzi ya mwisho. Kama nilivyosema hapa, hatujawa na tatizo lolote hata la kutoka tu kwenye bodi, na wanachama ndio wanaweza wakasema kutokana na hili, nadhani sasa rais tumweke pembeni, tufanye uchunguzi. Sasa huwezi ukasema wewe huyo huyo ndio tume, wewe huyo huyo ndio utuhumu kama nilivyosema, wewe huyo huyo, na yote hayo unayoongea, hata huyo mtu hamjaongea naye, hamjampelekea hayo, na ndio kiongozi wenu. Ndugu waandishi wa habari, mimi ndio mwenyekiti wa bodi, mimi ndio mwenyekiti wa halmashauri kuu ya taifa, mimi ndio mwenyekiti wa mkutano mkuu. Kwa hiyo unaweza kuona haya mambo yanavyopingana. Hiyo ni moja. Kikao cha halmashauri kuu kinaitwa ndani ya siku 14 ambacho anakiita mwenyekiti kwa kushauriana na mkurugenzi, wanakubaliana tarehe fulani kuwepo na mkutano wa halmashauri kuu. Lakini si hilo tu, kwa kupendekezwa na bodi. Hakuna mahala ambapo bodi ilipendekeza mkutano wa halmashauri kuu. Hakuna mahala ambapo mimi kama mwenyekiti nilisema kuna mkutano wa halmashauri kuu. Na wale watu waliokwenda kule Dodoma kwa kujiita halmashauri kuu ni watu waliojiorganize kama nilivyosema, kwa mujibu hiyo barua ambayo ilikuwa imeandikwa na kaimu ambaye alikuwa kaimu mkurugenzi. Notice kama nilivyosema ya huo mkutano, huwezi kuitisha mkutano tarehe 28, tarehe 31 unafanyika. Notice halali kwa mujibu wa katiba ni siku 14. Kwa hiyo bado mimi nitaweka yote haya sawa, tutafika tunakoenda kwa mujibu wa kanuni zetu za TCCIA. Chemba inakuja kwanza, mimi natoka nyuma. Yeyote ndani ya chemba yuko nyuma, chemba inakuwa kwanza. Na mimi kwa kama kiongozi mkuu ni lazima nilisimamie hilo bila kutetereka. Naombeni ndugu zangu, na ninawaeleza wanachama wote kwamba kiongozi wenu niko imara, ni lazima nisimamie maslahi ya chemba kikamilifu bila kutetereka kwa mujibu wa dhamana walionipa. Watakapoamua vinginevyo kwa sababu zitakazokuwepo, hilo tutaheshimu, lakini sio genge la wahuni wanaokwenda wanajiita fulani. Hapana.
Huyu Charles Chenza ni nani labda?
Charles Chenza ni mwenyekiti wa mkoa wa Songwe, Hana cheo chochote ndani ya chemba zaidi ya hicho. Sasa alipokuwa mwenyekiti na akaanza kuwa msemaji, sijaelewa.